Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Nakuja tena leo hii au muda huu tufundishane neno, na kufundishana neno basi ni njia mojawapo ambayo tunajisogeza karibu na Mungu. Leo nataka tujifundishe ili andiko haswa kuhusu Ukristo. Watu wengi tunajiita Wakristo, lakini hatujui maana ya Ukristo au nini Ukristo. Sasa leo nataka nikuelekeze kidogo kwa vile ninavyofahamu mimi, na kama hata wewe ufahamu basi haya maneno yatakusaidia na wewe kupata mwangaza kidogo kuhusu Ukristo. Kwanza unatakiwa ujiulize Ukristo ni nini? Ukristo ni dini au imani inayomwamini na kumfuata Yesu Kristo kama mwana wa Mungu na mkombozi wa ulimwengu. Wafuasi wa dini hiyo au imani hiyo wanaitwa Wakristo. Maana ya Ukristo. Ukristo ni imani inayofundisha kwamba Mungu alimpenda mwanadamu na akamtuma mwanaye Yesu Kristo duniani. Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Amen. Baada ya siku tatu alifufuka ili kuleta ukombozi na uzima wa milele. Nafikiri unanipata hapa. Watu wanaomwamini na kumfuata Yesu hupata msamaha wa dhambi na uzima wa milele. Amina. Wakristo wana kitabu chao ambacho wanakiita Biblia, na hiyo Biblia imegawanyika katika mafungu mawili, Agano la Kale na Agano Jipya. Amen. Nifuatilie. Amen. Mafundisho makuu ya Ukristo ni kumpenda Mungu na watu wengine, kusamehe, kuishi maisha ya haki, kuwa na imani kwa Mungu. Mfano fundisho ya Yesu katika Biblia, kitabu cha Mathayo 22 mstari wake wa 37. Yesu alitufundisha kumpenda Mungu na kupenda jirani yako kama nafsi yako. Amen. Acha tusome ili andiko, Mathayo 22 mstari wake wa 37. Tunasoma katika jina la Yesu. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote. Amen. Kwa andiko hilo Mathayo 22 mstari wake wa 37, kwa andiko hilo tulolisoma ni kwamba Ukristo ni maisha ya kumwamini, kumfuata na kuishi kulingana na mafundisho ya Yesu Kristo. Amen. Kwa mafundisho hayo mafupi tuseme tu tubarikiwe na Mungu wa mbinguni azidi kutubariki na kukaribisha tena usikilize, sikiliza sana, na kama huja subscribe hii channel, please fanya hivyo kwa mafundisho mengi zaidi. Bye bye.